Nimekutana na huyu mama ambaye anaishi maeneo ya Tabata Kifuru huko, na huyu mama kiukweli anahitaji msaada wa kisheria kutokana na changamoto ambayo anakutana nayo. Ni kwamba mume wake ameoa, na mume wake baada ya kuoa amemchukua mwanamke aliyemuoa na kumweka kwenye nyumba ya kwake yeye, na mazingira yalotokea mpaka huyo mwanamke mwingine kuwekwa. Kwanza kabisa huyu mama anasema aligundua mwaka jana kama mume wake ana mahusiano na mwanamke mwingine na waligombana. Sasa katika kipindi cha ugomvi wao, baadaye mume akamwambia mke aende nyumbani ili wakasuluhishwe huo ugomvi wao, yani kwa wazazi wa huyu mwanamke ambako ni Handeni Tanga. Kwa hiyo huyu dada anasema alikwenda Handeni, alivyoenda kuwa amekaa ameona wiki nzima mume wake hajaja na hakuna chochote kilichokuwa kinaendelea, akipiga simu mume akawa hapokei. Kwa hiyo ikabidi arudi, kwa sababu alienda yeye na mtoto wake mdogo, wawili wengine wakubwa kidogo aliwaacha. Kwa hiyo alivyorudi ndo mazingira hakuyaelewa, hakuruhusiwa na mumewe kuingia ndani, japo alienda kushtaki kwa ndugu upande wa mume, lakini hawakumpatia msaada wowote. Kumbe wakati huo mume tayari alikuwa ameshaoa na mke wake alikuwa yumo humo ndani ambapo amemwacha. Sasa huyu dada kikubwa ambacho alikuwa anataka, alikuwa anahitaji msaada wa kisheria, atokee wanasheria waweze kumsaidia ili aweze kupata haki yake. Tumsikilize kwanza mwenye akiwa anaelezea maisha yake na huyu mwanaume alipotokea mpaka hivi walipofikia. Japo huyu mama ana kigugumizi kidogo akiwa anaongea, lakini anaeleweka. Kwa hiyo vumilia tu, umsikilize na utaweza kumuelewa.
Hapa nipo kwa majirani zangu. Mimi niliolewa mwaka 2009, alinitoa kijijini kwetu, anakuja huku kuanza maisha naye ya ndoa. Tulipanga maeneo ya Tabata Kimanga kwa Swai West Garden. Atulikaa 2010, atulifanikiwa kupata hela, yeye ni fundi ujenzi. Tukabahatika kununua eneo huku juu hali ya hewa. Atulikaa akutokamana na hali yenyewe ngumu, siku zingine kazi zenyewe mtihani ndani. Wanikamuomba, je, kwani vipi tukahamia kule kule, hata tukatafuta chumba acha bei rahisi hata kama ni shambani. Akanisikiliza. Alivyosikiliza tukapataga chumba sehemu moja nanili kwa juu yuko mitaa bondeni. Tukapangaga kwake kwa mwezi 10,000. Ya kipindi hicho tukiwa wenyewe jirani na eneo letu, watukiwa tunafyatua wenyewe nanili matofali mekundu haya ya udongo. Imeenda tukapata kutimiza chumba kimoja, tukanyanyua chumba kimoja, amsaidize ni mimi mwenyewe, jeje anajenga. Imeenda hivyo, akilivyoisha tukahamia. Kipindi hicho tukawa na watoto wawili, aliwabebea karibu karibu. Ilienda tukawa sasa hatuna kodi mashine ya kufyatulia tofali hapo juu kwa Maria. Tunapiga wenyewe tofali kifusi, huwa tunachimba wenyewe. Akipata kazi na mimi nakuwa nachimbaga kifusi nyumbani. Tukabahatika tena kunyanyua chumba cha pili. Tulivyonyanyua chumba cha pili, wale watoto wakawa wamekuwa kuwa, tukarudisha kwenye chumba cha pili, wakawa na wano ana chumba chao. Imeenda hivyo hivyo, tunapiga wenyewe matofali mekundu. Tukafanikisha, tukaizungusha nyumba yote nzima. Tukanyanyua mpaka usawa wa linta. 2020 haikawa mwenzangu amebadilika ndani. Muda mwingine anarudi saa 7 usiku, nikimuuliza ananiambia na issue zake anafuatilia. Nikamwambia lakini mbona kama asikuelewi? Akasema hapana. Ikaenda hivyo kama mwezi wa 9 ule nakumbuka. Atuligombana ndani na chanzo ni wanawake wa nje. Tulivyogombana ndani akawapigia nyumbani simu. Bwana tunakuja mara moja kusalimiwa. Na nilikusalimia bangu akamwambia sawa lakini kwema. Akamwambia mzee kwema. Sawa, mimi nikaenda kule. Alinitanguliza mimi kwanza. Yeye akadai kwamba watoto shule ila Ijumaa anakuja nyumbani ili atusuluhishwe. Akila tukigombana ndani hatujawahi kusuluhishwa.
Ya kumbe vile alivyoondoka huyo mtu wake wa nje akawa ameanza kwenda pale, na mimi mle ndani aliacha kila kitu changu, nguo kule nilienda tu kwamba atukasuluhishwe turudi atuendelee na maisha yetu. Alivyoenda vile, ilifika wiki wakanambia rudi, sisi hatuwezi kukaa na mke wa mtu. Wanikarudi. Alivyorudi akanambia bwana ondoka, kwanza mimi nimepata mke ako kwa hiyo ondoka. Wanikaambia vipi, imekuwaje? Alinifukuza siku ile, nikakimbilia Tabata na niliu akimanga nyakuna kakake, nikakimbilia kule. Nilikuwa siku ile sina hata nauli, nilitembea kwa mguu mpaka naniliu Kifuru. Akufika kule nikamwelezea kaka yake, ila nikaona pia mebezi upande wa ndugu yake. Aliniuliza, je, kwani wewe umefuata nini? Nikamwambia mimi nimekuja nyumbani kwangu, umekosea na nili kwa nini hajampigia simu? Nikaambia mimi nikimpigia simu hapokei. Nikaona toto wangu aliyowaacha anateseka. Sawa, sasa hivi nitalala wapi? Ilikuwa hiyo saa 1, sielewi pa kwenda. Akampigia tena mdogo wake Asumani. Bwana nanilimu walima mahali yamekuja huku. Waile sasa amenielezea sijui sasa atalala wapi. Akamwambia alale kwako. Alikaa kama wiki 2 hivi, nikarudi tena. Akuje nikasikia ameoa. Nikasema ameoa, sasa mbona ndani mna vitu vyangu ni mpaka nguo zangu mimi? Je, aliyemuingiza ndani atamwaminije? Anamule mimi ni mna nguo zangu. Kama tena ndugu hilo wanalipotezea potezea ili mradi ndugu yao ashaoa mke mwingine. Atukaenda mpaka nyumbani kwake nyakuwakuta toto wangu kweli. Kwanza alilia. Walikuwepo wawili. Naniliu akufika pale pia mpaka toto wenyewe walifurahi. Akuniona akansalimia pale, anikawauliza ali vipi? Je, naniliu ali ushafi yeye uko wapi? Au hapa sasa? Wakanambia sisi kwanza mama hatujui, sisi baba alitoka pale, walituachia tu hela ya gesi yenyewe ndani imeisha, au kama sasa atupikie nini cha. Nikawauliza sasa, je, amekujaje huku? Akasema sisi mama tumekuja huku hela aliyotuachia hatukawa tunanunulia mandazi, hatunanywea na maji. Nikaenda mpaka nanilii kituo cha polisi, nikawaelezea, akasema kwa vile huku anikata zingine nendeni serikali za mitaa, au kama vipi ya hili swala kubwa, anendeni moja kwa moja kata. Kweli siku ile ile sisi tukapanda gari bangu mdogo mpaka kata. Walimuita na mtuhumiwa mwenyewe baba yao huyo hapo. Akufika pale walimhoji na yeye akawa nanilii pointi ya msingi hana. Wakaniuliza mimi, je, mnatakaje? Wanikaambia mimi kwa kitendo kwanza alichomfanyia mimi anachotaka nipishe pale nikae na watoto wangu. Watoto wangu hawa wadogo wakiteswa hawa ataishije mimi? Siwezi akulelewa watoto wangu na mama kambo. Wakasema sawa, akaandika pale, wakampangia kwamba nimfuate huyu mtoto mdogo. Wanikaja naye mpaka huku kufika hawa watoto kwanza inaniuma sana, niliwakuta amechafuka watoto mpaka anokuja naye mwenyewe yule baba akasema, dada, hawa watoto hapa naishi mazingira magumu. Aliwakuta chafu, yani hata mwokota makopo unanili barabarani ana nafuu. Alivyoshuka ashuka pale watoto wote wananiambia mama, sisi hatunaondoka wote.
Nikaambia sawa, tunaondoka. Yupo tena anadharau mbaya, anatukana sana mimi. Anaona tukafika pale, ya yule baba alibisha sana hodi. Yule mwanamke anajifanya kwamba anaogopa. Ikiwa shaingia ndani kwangu, kama kweli anaogopa, je, angeingia chumbani kwangu? Mna nguo zangu ndani, mna kila kitu. Ameingia, sina maana najiaminisha na nili kila kitu. Mimi nilikuwa nyumbani. Siku moja alinipigia simu, ilikuwa mida saa 8 mchana. Ya siku ile nilishukuru kwanza, alikuwa hanipigii simu. Alivyonipigia nikasema afadhali Mungu, naona mimi sasa ananiletea mwanga, labda unanili huyu mtu anaanza kujitambua kosa lake. Anaambia bwana mahali huku watoto yani wanateseka mno, watakuwa machokola. Siku ile roho iliniuma, sijalala siku mzima. Kwa nikamwambia basi mimi nakuja, ila sasa antumie wewe mwenyewe nauli. Anikitumia kwangu atanambia kwamba nimekuja tena bila taarifa kama mlivyo nifanyia mwanzo ana ndugu zako
Hapo ulikuwa uko wapi kwenu?
kwetu mkoani, ndiyo kijijini. Akasema sawa, ngoja nitakutumia. Nikamwambia ila antumie kwenye simu ya mdogo wangu, kwenye simu yangu mimi namba asili nimeisahau. Akasema sawa, na kule mtandao unasumbua. Kumbe ile hela alituma asubuhi yake, mimi nikawa sijajua. Alikaa siku moja nikambipu, akashukuru tena akapiga. Nyakunipigia nikamwambia vipi, amedanganya, mbona hela asijaiona? Wakanaambia nimeituma, muulizie mdogo wako. Kweli nikamuulizia, kumuulizia akasema meseji bado, ila au subiria mfute nzipunguze. Kuzipunguza meseji kweli hela haikaingia 10,000. Nikamwambia mbona nimetumia hela ndogo? Akasema bwana, na maisha magumu, kama mnayo bebe ongezea uje, hata kesho akiweza njoo. Nikamwambia sawa, mimi kweli nikaongezea 4,000, nikapanda gari nikaja. Akushuka nikamkuta nje mwanamume. Akanipokea pale, tukasalimiana vizuri mpaka watoto wangu ndani wale wawili wakatoka. Tukasalimiana. Kitendo cha mke wake kutoka naniliu ndani akuja pale nje, yule mwanamume akanibadilikia ghafla tena kwamba mimi animevamia pale. Ikawa tena tukashikana ngumi nje pale, nikarushia begi langu nje. Na nili majirani tena kusikia vile, baba Ali mnafanyaje hivyo? Awakaja pale tena akamshika huku, wakamshika huku. Wakamwambia bali, je, vitu gani mnafanya? Alikaa pale siku tatu kwa jirani. Alivyokaa ya yule mwanamume akaja tena akamuita yule baba mwenye nyumba pale kwamba bwana, mimi niondoke, nyarudi tena kijijini, nyaniache tena mara nyingine watoto wangu pale. Nikamwambia jamani, mbona huyu baba sasa anakuwa hata ule binadamu hana, kama pale amenifukuza jirani tena na nilihu huruma yake imemjia tena na kuja tena ntoke. Ina maana mimi sasa nataka nife au nini? Nikiwa nimembeba mtoto wangu mdogo nikaondoka mpaka kule. Nikataka sasa nionane na mkuu wa kituo, nikaongea naye, akampigia simu akamwambia, je, wewe ni kwa nini mwenzio unamnyanyasa hivi? Akadai kweli naniliu hapana. Akaongea tena uongo uongo, akasema kesho nakuita tena hapa, nampa barua ipeleke kwa mjumbe ili uletewe, usipokuja sisi tutakufuata hapo hapo, tutakukamata kabisa. Akasema sawa. Mimi nikatoka pale tena, alisaidia afande yule na nauli, maana maisha ninayoishi naishi mazingira magumu mno, hata mkienda anapokaa hayarizishi maisha nayokaa, tunalala chini na watoto wangu. Akasema sawa, alinipa siku ile nauli 2,000, nikarudi mpaka kwangu. Siku ile asubuhi yake kaenda, tukakutana pale. Akaambiwa, bwana, kwa ustaarabu wako mkeo mtoe mle ndani.
Haiwezekani amejenga wote. Pole. Hapo naniliu amejenga wote ila umwingize mke mwingine. Je, huo kweli ni binadamu? Akasema sawa, lakini naniliu sheria dini ni iya inasema. Akamwambia hapana, hakuna dini kwamba inayosema mfukuze mwenzio aliyechuma naye na kuzaa watoto akaingiza kimadada chako kuna niliu kingine. Sawa sawa, kaambiwa bwana mtowe tena, akigoma sisi wenyewe hapa tutakufuata, tutakukamata. Akaitikia sawa, lakini atulivyotoka pale mpaka sasa hivi nyashinkumi yake sioni. Alipobanwa toe hela na akatoa 20,000 kwa mara ya kwanza. Sawa, ila tulivyorudi sasa nilikaa bado naishi mazingira ya tabu. Nikaona msaada wangu asiupate, nikaenda tena kule kule polisi. Nikawaelezea, wakanambia bwana, tunaona sasa iwo anavyofanya sio nanili, sio haki. Tunakupa labii muda wote huko, akionekana atupigie simu tu atumfate akamatwe. Anikaambia sawa. Wakanambia dada rudi, ila anateseka kwa muda, lakini Mungu atakusaidia tu. Nikamwambia asante. Nikamwambia afande, mimi iya nimechoka, naenda kwangu akukaa. Kama sasa tatuua tulie pale, tuhakikishe kweli ametuua. Siku ile sisi alikuwa saa 10 nakumbuka, sisahau. Nikafungasha watoto wangu, tukabeba na vifurushi vyetu vinguo, tukaenda mpaka pale nyumbani. Atuliwakuta na mke wake eti ametoka kuswali. Tukagonga hodi. Nikamwambia bali bwana, sisi tumekuja sasa hivi nimekuja tena kwa nyumbani kwangu, nateseka na watoto. Wakasema hapana bwana, hapa hawezi kuja tu hivi hivi, mpaka tufuatilie serikalini. Nikamwambia iwe nyumba ya kwangu au kama wewe tena nanili hunitaki, basi nipishe mimi anikae na watoto wangu, ukatafute na wewe na huyo nanili mkeo. Akasema nanili bwana ngumu. Na mara mkewe tena na tabia kwamba atukiongea najitokeza na yeye asikilize atunayongea. Na siku ile tena sisi nikaambia nangu leo hapa hapa. Atukakaa tena pale mpaka saa 7 usiku. Wakumpigia simu kule stakishari kwamba bwana amenivamia hapa, njoni mumkamate tena amenivamia hapa. Ila alompigia alikuwa ndo ambaye kashika jalada langu mimi, faili langu.
Kiukweli huyu mama amepitia changamoto nyingi sana, changamoto nyingi tu amepitia, na kama unavyoona alivyoelezea kwamba ilifika kipindi alilala nje na watoto kwa sababu aliona kwa nini mimi hapa ni nyumbani kwangu, wakati mume wake anajenga, yeye mwenyewe alikuwa anasaidia kuchimba mchanga, kufyatua tofali, kwa sababu mumewe ni fundi, wao walikuwa wanashirikiana wote kwa pamoja. Kwa hiyo ile nyumba yeye pale ni kwake, ana haki, kama si kwake basi ni kwa watoto wake, kwa sababu huyo mume wake amezaa naye na wameoana siku nyingi, na mume wake amemtoa kijijini kwao nyumbani kwao Handeni na kumuoa na kumleta huku mjini. Kwa nini anamfanyia hivyo? Anaona kama vile ananyanyasika na anadhulumiwa haki yake. Sasa inafika kipindi anaona kwamba sikubali, kwa nini nafanywa hivyo? Ngoja mimi niende pale nyumbani kwangu, hata nje nilale, kama kuniua aniue. Ndio matokeo yake ndio hayo, ameenda hapo amelala na watoto, lakini kuna baadhi ya majirani ambao wanaona kwamba mambo sio sawa, wanamchukua yule mama, wanamuitia ndani na wanamkaribisha ndani alale nyumbani. Ameshalala kwenye nyumba za watu si mara moja wala mara mbili hapo mtaani, lakini kwa vile tu majirani wanamfahamu kwamba ni mama fulani, basi wanamhurumia, na kwa sababu wameishi naye vizuri, na wenyewe wanasema ni kati ya mwenyeji, yani katika eneo hilo yeye ndio watu wa kwanza kwanza kuhamia maeneo hayo. Kwa hiyo yeye mwenyewe alipokea majirani zake, na ndio maana sasa hivi kwenye hii changamoto ambayo inamfikia, majirani zake pia wanafanya nini? Wanampokea, yani wanamsaidia kama hivyo kulala ndani na watoto, kufanyaje, yani ile wanamhurumia. Lakini mwenyewe anaona kwa nini iwe hivyo wakati mwenyewe ana nyumbani kwake.
Ya siku ile mimi kweli alivumilia, ila tulikaa tena pale pale nyumbani.
Tulivyolala saa 6 usiku, ustazi wetu ama msikitini alikuja eneo lile. Watoto wangu amewatandikia mito chini, anikavua na tenge na mtandio nikawa nimewafunika, nikatoa na hii kofia yangu nikawa napepelea mbu, anipana naniliu sana mbu. Alivyofika moja kwa moja akamwambia Baba Ali, je, kama hawa watoto wewe huwataki, yanigee mimi ana shida ya watoto nitawalea. Akamjibu naniliu ustazi, hapana, hata mimi mwenyewe pia na naniliu sana na wataka sana wanangu. Nikamwambia ustazi, anayoongea si ya kweli. Nje ndio tu hapo hapo nyumbani kwetu. Akamwambia kabla ya kuongea, nyabeba watoto yawaingize achumbani kwao walale. Akawa tena pale mgumu mgumu. Akawamsha wawili wakubwa wakaingia ndani. Nya huyu hapa tena kamuacha eti huo siku nikagonge gonge tena kwenye nyumba za watu wanipate pa kujistiri huo siku, na ilikuwa saa 7. Nikamwelezea tena ustazi, akamwambia Baba Ali, amlikotoka na mwenzio nya wewe ndo najua ifikie mahala naniliu swala hili alifike mwisho. Ni kwa nini ninasumbua hawa watoto? Akamwambia sawa, akambeba tena akamwingiza ndani huyu mtoto mdogo, ila alifanya kwamba nambwaga sasa kwamba nimefosiwa. Hata neti hajashushia watoto. Akabana mlango ya chumba nacho pia cha watoto walibaniwa kwa nje. Alikaa pale akulipo pambazuka saa 12 ile. Watoto ndani waliamka akawa naita, nikaambia nangu mimi nimekesha huku nje, mwiteni baba yenu awafungulie mlango. Kweli wakamwita baba yao, akatoka akawafungulia mlango, kawasimamia mlangoni ili mimi kwamba nisiingie tena ndani. Ya watoto wale tena wakatoka na vitenge vyangu vile ambavyo walijifunika usiku, tukatoka na kuelekea Stakishari. Aila kwa vile watoto wangu wale usiku ule walikuwa hawajala, aliwaomba kwa ustazi pale ili awapikie asubuhi ile hata uji. Anashukuru walinikubalia, wakanambia waache ili tuwapikie wale. Nikawaacha wananili wote wale. Nikakimbia Stakishari. Alikuwa mkononi na 1000 tu. Anashukuru alivyofika kule yule afande mkuta alivyoniona, mami pole, nikamwambia asante. Akaniuliza vipi sasa ulilala wapi? Nikamwambia mimi nimekesha nje leo. Walinibania mlango. Akanambia pole sana, akampigia. Alivyofika pale sasa akaanza, oh bwana alikuja huyu tena alinivamia Akawa tena naongea na kauli mbovu, yani mpaka tena pale mimi naniliu astakishari alikuwa nalia. Akamwambia wewe ni naniliu ni mtu gani kwani? Je, yamekuvamia kivipi? Asikaenda mwenzie nyumbani kwake au najua alivamiwa wewe? Akwenda wakamweka lock up kwanza. Yana mimi ya kutokamana watoto wangu wadogo nilikuwa sitaki kwamba nirudi kwenye nyumba yangu nikae na watoto wangu na yeye akihudumia watoto wake. Kiwanja tumekinunua wote mpaka tunajenga, na mimi mwenyewe nikiwa msaidia fundi mpaka nyumba inaisha, umeme nikafuatilia mwenyewe mpaka anauwasha mle ndani. Watoto watatu. Anachoomba mimi mkewe ndani mule amtoe, asije nikafikia hatua mbaya nikapata kesi nyingine. Nachoomba mkewe ndani amtoe. Alipovumilia amevumilia, nimechoka. Nanili nguo zangu ndani zimo. Naniliu vyombo vyangu vimo, nguo zimo. Anafanya mimi nyakustiriwa nya kwenye majumba ya watu, nasaidiwa naniliu vyombo kweli. Anachoomba mimi ninaomba mnisaidie.
Atachoma maandazi na hata sasa nachoma hayo hayo, nakopa vitu dukani napika, alafu namrudishia msingi wake. Alichezaga naniliu vimichezo hivi vya bukubuku, ila pia hela yangu yote kala. Nikimuomba na naambia atanipa, je, mpaka sasa atanipa mpaka lini? Bora angenipa mwenyewe hela yangu, ningeifanyia kibiashara. Na kwa sababu watoto aliwakuta hata nguo za kutumia hawana. Mimi naomba nisaidiwe nirudi kwenye nyumba yangu, nikae na watoto wangu, na yeye si kwamba nikisharudi pale kwamba sisi watoto wake awatunze kama kawaida wale watoto wake, ila sintokubali watoto wangu na kulelewa na mke mwingine, asije nikaja kufikia hatua mbaya nikajiua.
Nyumba.
Sitaki na kulelewa watoto ana mama kambo. Mke mwenyewe ni yani ana matusi hatari. Kama mimi mwenyewe anatukana kwamba asije nikafikia hatua mbaya. Nachoomba nirudi kwenye nyumba yangu, amtoe mkewe ndani kwenye nyumba yangu na yeye akatafute.
Anasema mume wake kuoa sawa, aoe, lakini amchukue mwanamke ambaye amemuoa wakaanzisha maisha yao huko wenyewe, lakini sio kumleta hapo. Na kinachomuuma zaidi, humo ndani kuna nguo zake, kuna nguo za watoto wake, kuna vitu vyake ambavyo aliviacha humo ndani. Mazingira kiukweli anayoishi huyu mama ni magumu, mazingira ya kwake yeye na watoto wake, kwa sababu hapo anapokaa unapopaona ni amehifadhiwa tu, na hivyo vitu unavyoona kama hicho kigodoro hapo anacholalia, sijui hivyo vindoondoo vilivyopo, hivyo vyombo vilivyopo, vyote amefanya kupewa na majirani zake kama msaada, ili aweze kupika na watoto na aweze kulala na watoto. Baba yupo na baba hana habari, yuko na mke mpya, yuko na penzi jipya, wala hamhurumii mke wake, wala hafikirii watoto wake.
Nimeombewa hapa ni pamoja na majirani na wajumbe kwenye hiki chumba.
Mm. Mm.
Najisikia vibaya sana hapa na nimefanya kuombewa kwa sababu ya kutokamana na hali yangu, nauli ya kodi sina, kula yangu wenyewe mtihani. Ni kama hivi hapa mtoto sasa hivi analia njaa, asina hata hela ya kumnanihia chakula. Kwa hiyo maisha yangu mimi ni haya. Anaombeni msaada jamani, anateseka mno.
Mm.
Nyumba yangu nayo, vitu vyangu na vimo ndani mpaka nguo zangu, lakini hata huruma na mimi hawana. Anaombeni msaada jamani, nateseka, mamangu sina. Kama mamangu najua vile mwanamke kwa macho naona na yeye pia labda angelisimamia haraka. Kikubwa kikubwa chote nirudi kwenye nyumba yangu, nikiwa pale vimatembele nitalima, vimihogo nitalima, tutakula na watoto, ila na yeye awatunze watoto.
Sawa sawa.
Watoto ni hawana nguo, ni kama hivi Shule viatu hivi hapa hivi anapigwa mwingine viatu vyake vile pale, yani alivichukua viatu.
Mm.
Hawana viatu watoto, daftari mtihani, ni kama vile juzi nikanyeshewa na mvua.
Mm.
Wakienda kule kila siku kwamba naniliu hela hawana.
Mm.
Je, kama hela naniliu hawana, aliwazalia nini kumbe hawa watoto?
Mm.
Anachomba mimi mkewe ndani amtoa, nisije nikafikia hatua mbaya. Mpaka sasa hivi yani nishachoka jamani. Tu watu msaada mimi nishachoka, yani nimechoka kwenye nyumba za watu Hata kama hela sina, mboga kwangu pale na visamvu na kwenye watu humu na visamvu mimi nitavitoa wapi?
Sawa sawa.
Kuni kuokota vikuni kwa watu nitazitoa wapi? Anachoomba nirudi kwangu mimi, amkewe amtoe pale, hana chake, amtoe mke wake. Ni kwa nini pale anang'ang'ania?
Nyamaza mama, usilie mama, nyamaza. Nyamaza, watoto unawaumiza, unawaumiza watoto. Nyamaza, Mungu atakusaidia, atatoka tu.
Atoke mule ndani jamani, atoke, naomba atoke.
Nyamaza, atatoka. Mungu atakusaidia, atatoka.
Anateseka sana, nguo zangu amezifungia ndani mule, kila kitu. Alafu sasa hivi imefikia nadai kwamba nataka picha za watoto na nilimu picha zangu mimi. Je, anataka picha, anataka zipeleke wapi mimi? Nachotaka jamani, atoke mle ndani, asije mimi nikachukua sasa hatua mbaya nikajiua jamani, naomba atoke mle ndani.
Nyamaza,
Nilipata namba ya simu ya baba kwa sababu siku hiyo nilivyoenda sikubahatika kumkuta yeye na mke wake, lakini nilipata namba ya simu, nilimpigia yule bwana. Nilivyompigia, nilivyojitambulisha tu, yule bwana alinikatia simu. Kwa hiyo hatukuweza kuzungumza kutaka kujua kwa nini anayafanya haya ambayo anayafanya. Lakini kikubwa tu kilichopo ni kwamba mama huyu anahitaji msaada wa kisheria ili aweze kurudi nyumbani kwake aishi na watoto wake. Hicho ndio kikubwa ambacho anakihitaji. Mwenyewe anasema kama mandazi atapika, kama tembere atapanda, atakula ugali na wanaye, lakini mwenyewe ajue yupo nyumbani kwake. Hicho ndio kikubwa anachokiomba. Nimemuunganisha na watu ambao wanatoa msaada wa kisheria kwa wanawake ili aweze kwenda hapo aone atasaidiwa vipi kwenye hili swala lake, kwa sababu kwa mjumbe ashaenda, kwa mwenyekiti amekwenda, polisi amekwenda. Umeona, na polisi wamemsaidia sana tu mpaka bwana walimweka ndani na kumfikisha sehemu za sheria, lakini inabidi apate msaada zaidi wa kisheria ili hili jambo lake liweze kutatuliwa haraka na aweze kurudi nyumbani kwake. Usiache kutembelea YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.